Sikia.
Sio unanisikia wewe? Vitu vyako hivyo ubishi ubishi. Sasa hapa leo hii mimi nataka ubishi huu ufikie hatua uishe.
Mimi sipendi ubishi.
Ah ah.
Tunapenda ubishi na wewe tunabishana.
Na wewe hapo ndio unapenda ubishi, ndio inabidi tuulizane hapa.
Sio tuulizane, turudi tena kazini tukafanye kazi.
Sio turudi tena kazini, tuulizane hapa tujuane. Tujuane kiundani zaidi, tuelewe. Sasa wewe, mimi nataka nifahamu kila kitu leo hii kutokana na ubishi ubishi wako.
Unataka kufahamu nini kutoka kwangu?
Wewe kwani hapa wewe kwanza Lukuledi hapo wewe unakaa upande gani? Nataka nijue.
Nakaa Lukuledi yeye kwa Fadhili Bonge, mbavu moja hivi matata, kuzingua na kuzingua kweli.
Ah, kumbe wewe hapo nimekujua unajivunia Bonge yule kwamba atakusaidia. Sasa mimi hapa ndo noka kwa wabishi.
Wabishi gani?
Kilimani kule kwa kina Barani pale ndio wasumbufu wote wa Kilimani ndio wapo kule, yani mtaa huu huko wote unaongozwa na watu wa kule Kilimani kule ndio wabishi, akina Makari hao walivyoshindikana. Yaani watu wote wasumbufu ndio wapo huko.
Wewe mbona unapenda kupingana na mimi?
Sio kupingana, kukuambia ukweli. Wewe hapo uelewi mwenzangu.
Sawa. Haya.
Sasa hilo hapo hilo tayari limejulikana kwamba wewe unakaa Lukuledi huko. Sasa
Twende. Wewe unatoka Kilimani mwanangu.
Nakuuliza swali lingine hapa leo, inabidi tujuane kila kitu.
Haya.
Sio kufanya tu kwanza kuna nini na nini. Kwani wewe hapo we kabila gani wewe hapo?
Mimi Makonde. Makonde chale na
Makonde chale wachawi.
Makonde original kabisa. Mimi hapa. Baba Makonde, mama Makonde.
Ndio maana wewe hapo uelewi uishi. Sababu wewe Makonde.
Wewe kabila gani?
Mimi ndo msumbufu. Makua. Yaani
Tatizo ni
yaani sisi hapa ndo wamakua wenyewe tulioikamata hii nchi yenyewe.
Kumbe ndo maana hatuelewani.
Sio hatuelewani. Wewe uelewi.
Makua na Makonde hao watu wanabishana sana, yani hao watu wanakinzana.
Sio
Sielewa shida iko wapi.
Shida wewe uelewi.
Na ndo maana tunabishana sana, kumbe wewe Makua.
Kumbe wewe Makonde.
Eh, mimi Makonde.
Eh, mimi Makua.
Ndo tatizo hili kwa sababu wewe ni Makua, mimi Makonde.
Sasa ndio ninachosema kwamba wewe hapo tatizo
tunazinguana kwa sababu ya wewe Makua, mimi Makonde. Hawa watu wawili wanasigana sigana sana vitu vyao.
Kwanza habari yetu, habari hapo tuiache kwanza.
Haya twende.
Ili tuje tu kwenye pointi zingine.
Haya twende.
Maana hapa mimi naona tutakuwa nafanya tu kazi ya kubishana bishana.
Haya twende kwenye pointi.
Ehe. Wewe hapo wewe dini gani?
Mimi ni Muslim, Muislamu. Mambo ya Allahu Akbar. Unahitaji kujua kitu kingine kutoka kwangu?
Sasa mimi hapa.
Wewe dini gani kwanza?
Mimi Kristo. Mambo ya kitimoto. Kubwa meza. Kitimoto bwana.
Napenda sana kitimoto.
Sasa
ndio kitu ambacho kimekuvutia kitimoto, au si?
Sasa kumbe vipi?
Haya sawa.
Kuwa meza.
Hamna shida. Umeamua kula?
Nakula.
Ah, fresh.
Sasa tunarudi. Yaani hapa leo hapa mimi siwezi kuacha.
Wewe mwanangu umalizi twenzetu mwanangu.
Twende wapi bado wewe bana?
Sasa bado nini sasa tunapoteza muda hapa, kazi hatujafanya,
Wewe ubishi wote leo inabidi uishe.
Shida nini?
Sasa shida nini wakati vitu vingine bado sijaelewa?
Sasa tunabishana nini mwanangu?
Sasa twende kwenye pointi nyingine.
Pointi gani?
Wewe hapo chama gani? Wewe hapo.
Mimi Chadema.
Kao. Umeharibikiwa kabisa.
Haribikiwa nini? Wewe chama gani?
Mimi hapa. Unaona hii? CCM mbele kwa mbele. Yaani nchi yote wewe bwana, CCM mbele kwa mbele. Wewe maisha yote uliokuwa nayo unaongozwa na CCM, sasa unataka kufanya nini? Yaani wewe ubishi tu wa bure, lakini CCM hii dole.
Malizieni barabara, pigeni lami. Ah, fresh twenzetu.
Ah, bado.
Bado nini?
Bado.
Rangi inakuwaje?
Subiri kwanza, kwanza hapo kuna kitu umeongea afu kwanza wewe nani umesema kuweka lami wa
Hadi Masasi kuna lami, si vumbi tu. Twende bwana, tutachokoza mengine bwana.
hiyo mipango yetu tumesha utachokoza vingine.
Tutachokoza twenzetu basi.
Sasa wewe umeona tu kweli Masasi na Chingwea.
Nchi yote mbona usemi wapi kwingine kuliko Bakialami?
Huko sijaenda.
Huko weni bado, yani wewe hapa inabidi kila kitu tuelewe.
Twende.
Alafu wewe ubishi ubishi. Wewe ubishi wengine wao kusaidie kitu.
Mwanangu, tutatoka leo hapa kweli?
Tutatoka kwa sababu hapa kila kitu inabidi tuelewe. Tufikie mwafaka kabisa wa kuelewa.
Maliza basi tuondoke.
Ehe. Kuna kitu kingine hapa hapo cha umuhimu tukitaka kukiacha.
Nini?
Bwana, hapa kuna naniliu. Kwenye nchi yetu hii ya Tanzania kuna timu mbili kubwa ndio zinasumbua kwenye nchi hii.
Hilo linaeleweka hilo.
Wewe kwenye timu mbili hizo hapo, timu yako timu gani?
Timu kubwa ndio nachanganya.
Ah, Yanga.
Yanga ni timu kubwa. Mimi naweza nikawa utopolo.
Topolo kufanya
Timu kubwa si Simba.
Yanga.
Timu kubwa Simba.
Timu kubwa Yanga.
Simba Sport Club timu kubwa.
Yanga da Afrika.
Wewe.
Yani da Yanga Afrika, yani yote hii.
Unajua hii nne.
Nne nini?
Chukua kombe mara nne mfululizo, back to back. Bado mara sita.
Sawa. Nimechukua mara 27. Unajua wewe 27? Tumechukua mara 27.
Wewe usiniletee mambo ya historia hapa. Niletee habari za historia, mimi sijakuwepo huko.
Sasa wewe unaoleta wewe. Wewe unaoleta wewe sio historia, kwa nini ligi sinaendelea?
Ligi inaendelea.
Unaoleta wewe historia.
Mimi si mara mwisho nimechukua jana.
Yaani historia inaanzia kila baada ya sekunde moja iliyopita.
Mara ya mwisho nimechukua mwaka jana.
Umechukua mwaka jana kufanyaje wewe? Inabidi mimi unisikilize, sio usema umechukua mwaka jana.
Ah, nimekusikiliza. Ah, nakusikiliza.
Sasa tunarudi hapo hapo.
Ah, ndio.
Wewe si timu yako naikubali?
Ndio.
Sasa wewe mimi nataka unitajie kwanza mchezaji unaomuona wewe bora kwenye timu yako, unaona kwamba ndio anaweza.
Wewe msumbufu wa Simba umjui?
Nisingekuuliza wewe, mimi simuoni msumbufu kule.
Mchezaji aliyolazeni na viatu umemsahau?
Hakuna mchezaji aliyotulaza na viatu. Wewe taja mchezaji unaomuona wewe na nini?
Boon Striker.
Huyu striker ndo nini?
Oh no! Meddie Kagere.
Sasa mimi hapa kuna msumbufu.
Wewe mchezaji gani anatusumbua?
Msumbufu kwenye nchi yetu huyu hapa.
Yote.
Unamuona wewe? Ehe.
Hamna kitu.
Ah, Mayele, Mayele.
Hamna kitu.
Yaani huyo msumbufu.
Mchezaji gani anakosa kosa?
Huyo msumbufu. Nitajie mwingine, unaona wewe wa maana, nitajie mwingine.
Kwangu mimi kuna Anakoroga hivi.
Eh, nitajie mwingine.
Osman Sakho. Huyu hapo fundi.
Sasa huyo sio fundi.
We.
Sasa kuna msumbufu huyo.
Nani?
Akikugongea vita, mwenyewe amerudi huko, amekuja huko, amepokea ta, amekwambia nenda kwa kule. Anarudi tena huko anampa ta. Aucho, fundi huyo.
Ngongoti?
Ngongoti huyo ndio fundi Aucho.
Hamna fundi mle, hamna fundi.
Alo jamani, Yanga vita niua.
Hamna fundi. Na kweli itakuua, itakuua kweli.
Sio kuniua, itaniua raha mwenzangu.
Hamna kitu.
Wewe una nani pale wa kunitaja wewe?
Yanga hamna raha. Njoo Simba uenjoy. Njoo Simba uenjoy.
Baba. Kuna asiokuwa pale.
Si ameisha sasa
Kuna asiyekuwa pale mpaka leo anaitwa mtoto.
Si ameisha. Si ameisha.
Wewe subiri, bado hajaisha, kuna moja tujamalizia.
Nini sasa? Bado nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja hivi sumbufu sana, yani kwenye kichwa changu najua kwamba wewe ndo anasumbua hii nchi. Wewe wasanii wa Bongo hapo unamkubali nani? Nitajie.
Hilo swali rahisi sana kwangu. Wewe unajua msanii ambaye anakulaza usingizi mnono?
Ndo taje. Mimi najua mimi hapa.
Upo na shemeji yangu pale umeweka kitu unasikiliza kwa mbali nani?
Mimi najua. Mimi najua.
Mimi ndo nataka nikutajie, unamjuaje?
Nani? Wewe nitaje.
Yo! Ye baba. King Kiba hapa. Ye baba.
Mwangalia sasa wewe ti King Kiba, King Kiba nani bwana wewe?
Anajua mziki.
Kuna fundi huyo baba.
Nani? Fundi gani? Ama fundi mwingine kupita Alikiba.
Jeshi.
Ah.
Konde Boy jeshi.
Sasa sikia, ngoja ngoja.
Ah, Konde Boy jeshi.
Ngoja ngoja kwanza.
Sasa ngoja ngoja nini? Ngoja ngoja.
Oya, ngoja kwanza.
Konde Boy.
Oya, chague msanii mwingine.
Nini sasa? Nichague mwingine nini? Mimi nimekuambia msanii mkubwa na no mkubali Konde Boy jeshi.
Huyo wa kwetu wote.
Ah, wa kwenu wote na nani?
Huyo wa kwetu wote, watu wa kusini.
Ah, Konde Boy wa kwangu mimi peke yangu.
Huyo wa kusini wote msanii wetu mwana.
Wewe msanii wako si umemchagua Alikiba?
We sijakwambia mimi nimekwambia mimi kabila gani?
Eh, kabila nimekuuliza.
Wewe unajua mimi kabila langu?
Si Makonde?
Eh, Konde Boy.
Ah, Sasa tunarudi kwenye point. Konde Boy ndio Makonde. Sasa wewe kwa nini umemchagua Alikiba? Alikiba Makonde?
Kwa sababu uliniuliza msanii gani ambaye anajua.
Ah, umesema unaomkubali na anaojua. Mimi ni kwanza wewe hapo kuhangaika, wewe si shabiki wangu.
We Konde Boy wa kwetu wote kusini mzima. Wewe msanii gani anaimba kungwe?
Anaimba kungu wapi ndio kwa shabiki wewe? Ndio msanii wako kwa shabiki wewe.
Msanii domo kubwa anaimba kaswida, mimi naweza nikawa mshabiki wake.
Hakuna. Konde Boy jeshi.
Mwanangu jeshi.
Konde Boy jeshi.
Oya jeshi.